Sio kwamba wachezaji wamebadilika, wamebadilika kisaikolojia. Unapokuwa na kiongozi mpya kwenye taasisi yoyote, kwenye timu, kwenye ofisi, kuna mabadiliko ya kiafya, ya kisaikolojia. So utaona namna ambao wachezaji wetu wanacheza, morale ya timu yetu kwa ujumla imebadilika. Ushindi ndo kitu ambacho tunahitaji. Ushindi ndo kitu ambacho mwalimu mwenyewe anaitafuta. Ndio maana hajawahi kufika Mkapa. Tulikuja pamoja kwenye mechi yetu ya Taifa Stars dhidi ya DRC Congo. Alijua mazingira, akasema unajua, kama mwalimu mpya lazima niguse uwanja huu na wachezaji wangu. Ndio maana akaamua kuja huku. Mara nyingi tunakutana kule Bunju. Akasema ukiangalia uzito na ukubwa wa mechi hii na kwamba ni mechi yangu ya kwanza kuelekea hapa Dar es Salaam na kuelekea hii Confederation Cup, lazima tuwe hapa Mkapa ili nijue ladha ya kucheza, mazingira ya uwanja, style ya kuongea na wachezaji wangu na vipi ambao tutakuwa tunacheza nao. So maswali yote kuhusu technical tumpe mwalimu, but kikubwa kama viongozi wa Simba, kama CEO wa Simba, sisi tunataka ushindi. Tunataka kuwakilisha nchi yetu kama tulivyofanya msimu uliopita na kule nyuma. Tuliteleza kidogo, but Mwenyezi Mungu alitupa njia. Na njia ya kufanikisha malengo yetu kama club ni kutoka na ushindi kwenye round, preliminary round ya Confederation Cup. Sijui kama kuna maswali mengine.
Jamani, maswali kuelekea
Uza ticket mbalimbali. Kuna vituo kwenye Instagram, utaona kwenye page rasmi ya Simba tumeandika bei za ticket zinajulikana. Tumeweka bei nafuu kabisa 5,000 kwenye mzunguko. Unaweza kununua kupitia mitandao au unaweza kwenda kwenye vituo mbalimbali. Idadi ya washabiki pia inajulikana, watu 35,000. Unaona kwamba CAF wanaona umuhimu wa washabiki kuwepo. Kisaikolojia, kimorali, mpira inachezwa na watu. Na wadau kubwa ni washabiki, waandishi wa habari, na ile ladha ya mpira inakuwa more entertaining tukiwa na watu uwanjani. Maana ningependa washabiki wetu mjitokeze kwa wingi. Hii ni mechi ya kimataifa. Mechi zote za ligi muhimu na mechi zote za kimataifa ni muhimu. Na uwepo wenu ndio inachangia mafanikio ya taasisi, mafanikio ya club, mafanikio ya Tanzania. Karibuni wote, tutakuwa pamoja Jumapili saa 10 hapa uwanja wa Mkapa.
Mianya ambayo tulisikia kuelekea kwamba kuna usaliti, kuna nini, kuna tahadhari gani ambayo umechukua kuelekea mchezo huu?
Kuna baadhi ya vitu labda siwezi kusema kwa ujumla hapa. Kama club tumetafakari pale ambapo tumeteleza na tumetumia njia mbalimbali ya kuziba to the best of our abilities njia ambazo tumeteleza. Leo mtoto asipofanikiwa kwenye mtihani ya mathematics, ya mahesabu, tunafanyaje nyumbani? Tunaleta mwalimu wa tuition, tunafanya vitu mbalimbali ili kuhakikisha mtoto anafaulu. Na sisi kama viongozi na kama CEO tumechukua assessment ya kilichotokea na tumechukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba tumeziba yale mapungufu yetu ya mechi iliyopita.
Mkapa umekuwa ni uwanja wa machinjio. Tusahau mechi moja tu ambayo itaka kuharibu hiyo historia. Vipi tuna focus?